Luka sura 18 mstari wa 19, 18 mstari wa 9 mpaka 14. Nasoma kwa jina la Yesu. Alafu Yesu akawaambia pia mfano wale ambao waliojiona kuwa wema na kuwadharau wengine. Watu wawili walipanda kwenda hekaluni kusali, mmoja Mfarisayo na mwingine mtoza ushuru. Yule Mfarisayo akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakusubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipiga-piga kifua akisema, E Mungu, uniwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyu alishuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule, kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye adhiliwaye atakweza. Maana yake yule ajiinuaye atashushwa, na yule anayejishusha atainuliwa. Ambaye alileta hadithi hii ni Yesu. Nisikilize, nisikilize, pay attention kwa neno la Mungu. Kama ni kusoma, utasoma nyumbani. Mwenye aliongea hii ni Yesu. Alitupatia mfano ya watu wawili. Hakutupatia mfano ya watu watatu au watu wanne. Alileta mfano ya watu wawili. Mmoja alikuwa Mfarisayo na huyu mwingine alikuwa mtoza ushuru. Na hawa watu wawili, wote wawili walienda hekaluni kusali. Amen. Wote wawili. Mmoja alipoingia katika maombi na kusali, Biblia inasema maombi yake haikukubaliwa na Mungu. Na huyu wa pili ambaye alienda katika maombi, neno la Mungu linatuambia ya kwamba maombi yake yalisikilizwa. Huyu mmoja wa kwanza alienda mbele ya Mungu na akasema, E Mungu, mimi nakushukuru kwa maana mimi nafunga mara mbili kwa juma. Ni mtu wa maombi sana. Natoa sadaka sana, natoaka na cha kumi inaitwa zaka. Mimi natoa sana, na mimi siko kama huyu ndugu yangu eko hapa. Biblia inasema Mungu akukubali maombi yake. Lakini huyu mwingine hakuongea mambo mengi, hakuongea vitu anafanya. Yeye alienda mbele ya Mungu na akasema, E Mungu, E Mungu, unihurumie kwa maana mimi ni mwenye dhambi. Nisikilize. Aina ya wa watu wawili ambao tunasikia ndio aina ya watu ambao tunaona kanisani. Two kinds of people in the church. Deux sortes de chrétiens dans l'église ndio ambao tunawaona. Wote wawili walienda hekaluni kusali. Wote wawili walienda hekaluni kama vile unazoea kuya kanisani kila siku. Shida moja, watu wanapenda sifa.
Mwanadamu anapenda sifa na hata kama siyo yake. Mwanadamu anapenda sana kujiinua. Biblia inasema katika Mezali 27 mstari wa 2, acha watu wengine wakusifu kuliko mdomo wako wewe mwenyewe. Acha watu wakusifu kuliko wewe mwenyewe uanze kuwa najisifu. Neno la Mungu linasema anayejisifu, anayejiinua na atashushwa, na yule anayejishusha, anayejinyenyekea atainuliwa na Mungu. Sikia nikwambie, kama uko unaingia kanisani na unajua mwenendo wako haiko vile Mungu anataka ikue, kama uko unaingia kanisani na unaona maisha yako haiko vile Mungu anataka ikue, ni vema ikakuwa ukiwa mtu wa hekima, badilika haraka iwezekanayo. Niko na swali, juu ya nini wewe ni Mkristo? Juu ya nini? Sababu gani uko Mkristo? Sababu gani unajitaka kuwa mimi ni Mkristo? Juu ya nini? Na sababu gani unakuja kanisani? Sababu gani uko nakaa pale unasikiliza mahubiri? Ni sababu gani? Ni kitu gani kinakutosha nyumbani na ukuye kanisani asema naenda kusikia neno la Mungu? Ni kitu gani kinakuleta kanisani? Sijakwambia unijibu, lakini nataka ujijibu mwenyewe. Yesu anasema Luka 6 mstari 46, Luke 14 verset 46. Na kwa nini mnaniita Bwana Bwana, lakini hamyatendi nisemayo? Juu ya nini unaniita Bwana Bwana na uheshimii maneno ambayo mimi Mungu ninakuambia? Luka 6 mstari wa 46. Yesu anauliza, ni swali inakuja kwako. Juu ya nini uko naniita Bwana Bwana na unashindwa kunitii? Juu ya nini unamwita Yesu Yesu na unashindwa kuheshimia neno lake? Sababu gani? Sababu gani unakuja kuomba, unaomba Mungu Mungu Mungu, lakini unashindwa kumtii Mungu mwenyewe uko unaomba? Swali inakuja, ni sababu gani? Juu ya nini uko naita Bwana Bwana na unaishi kwa kusema uongo? Juu ya nini? Ni swali mzito wa ndugu. Ndio maana nimetangulia kukuuliza, sababu gani wewe unaitiwa kuwa Mkristo? Juu ya nini uko Mkristo? Kinachokuleta hapa kanisani ni nini? Sababu gani utoke nyumbani na ukuje kanisani, kisha unaporudia nyumbani unashindwa kumheshimia Mungu? Sababu gani? Sababu gani? Nasema tena, ni maswali ya Mkristo wa kweli anatakiwa kuwa najiuliza kila mara. Kujiuliza kila mara, juu ya nini niko Mkristo? Nauliza, ni kwa nini uko kanisani? Ulikuja kufanya nini? Je, umekuja kuonesha mavazi?
Umekuja kuonesha urembo wako juu ya nini? Hata kwa waimbaji, juu ya nini mnamuimbia Mungu? Sababu gani? Wengi hawawezi kuwa na jibu. Wengi hawana jibu. Juu ya nini unamfanyia Mungu kazi? Je, ni kwa sababu ya kupata pesa? Tungali na muda wa kujirekebisha, wa kujitengeneza haraka na Mungu kabla hajakuwa nyuma. Before it is late and very late. Ni muda mzuri wa kujitengeneza na Mungu. Kama unajua ndani ya dhamiri yako mwenendo wako haiko vile Mungu anataka ukue, badilika haraka iwezekanayo. Kama Yesu anasema, kwa nini kuniita na unashindwa kuniheshimia? Sikia, peko hasara inafichama hapo, peko mateso inafichama hapo, pana hukumu inafichama nyuma ya hii maneno. Sikia mpendwa, Kutoka sura 20 mstari wa 7, neno la Mungu linasema, usilitaje bure jina la Bwana. Nisikie vizuri. Napenda kuongea na wewe unazoea kusema jina la Mungu bure bure. Katika mzaa unataja Mungu. Uko na dharau watu na unataja Mungu. Uko nasema uongo na unamtaja Mungu katika uongo wako. Mungu siye rafiki. Mungu siye ndugu yako, sio tate yako. Mungu siye muyomba yako. Tafadhali mwache niseme hivi. Neno la Mungu linasema, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana mimi Mwenyezi Mungu sitaacha kumwadhibu anayetumia jina langu vibaya. Sikiliza. Sikiliza. Mahubiri na kuja kuongea na wewe leo ni avertissement kwa wewe Mkristo. Sikiliza. Usitaje bure jina la Mungu. Usitaje bure jina la Mungu. Anasema yeyote ambaye anayetaja jina la Mungu kwa bure bure, au wakati ya mzaa unafanya mizaa na watu, unamtaja na Mungu, unafanya mateatre unamtia na Mungu. Sikiliza, ni hukumu ambayo unajikulia mwenyewe. Ninaongea na wewe ambaye unazoea kumtaja Mungu katika kila kitu. Tangia siku ya Mungu ilipita mpaka leo, umeshamtaja Mungu mara ngapi? Na zaidi unajua uko na ushuhudia uongo na unamtaja Mungu. Mungu anasema hautaepuka hukumu yake. Huwezi. Nasema tena, Mungu ni wa kuogopwa sana. Ni Mungu anahitajika kuheshimika katika maisha yako, katika maneno ya kinywa chako. Mungu anatakiwa kupata heshima yote, heshima yote. Hata mbele ya kutaja jina la Mungu, fikiria kwanza. Jina la Mungu haiko jina ya Obama. Jina la Mungu haiko jina ya Trump. Jina ya Mungu haiko jina ya Tshisekedi. Jina ya Mungu haiko jina ya Macron. Jina ya Mungu, yeye ni Mungu zaidi ya wafalme na wapresidenti wote. Anatakiwa kuheshimika. Jina lake ni takatifu, tena takatifu sana.
Sikiliza wapendwa, sikiliza, sikiliza vizuri. Huyu mtu mwenendo wake haikuwa mzuri, na aliingia hekaluni tena anaenda kuomba Mungu. Isikie vizuri, isikie. Nazoea sema kila siku, kila mtu hapa anajua maisha yake vizuri. Unajua mwenendo wako vizuri, unajijua vizuri, unajua kama ndani mwako mko kiburi, unajijua na hauhitaji hata nabii wa kuja kutabiri juu ya maisha yako, sababu zamiri yako, nasema zamiri yako, roho yako iko inakuambia vile uko, vitu ulifanya wiki iliyopita unajua, hata kama watu hawakukuwako, wewe peke wajijua, unajijua, unajua vizuri mwenendo wako, kama uko sawa na Mungu au Mungu eko mbali, unajua. Napenda nikuulize, ukiangalia maisha yako, angalia distance, umbali wenye uko na Mungu. Je, uko karibu sana au uko mbali na Mungu? Ujiangalie vizuri vizuri, ujichunguze, jiangalie vizuri na ujipatie jibu mwenyewe. Sijakuuliza namna unaonekanaka mbele ya watu. Sikuulizi uniambie namna unaonekana mbele ya watu. Nasema vile unajijua ndani mwako. Kama unaheshimia wazazi yako, kama unaheshimia mume wako, kama unaheshimia wakubwa yako, unajijua. Sikiliza, ni hasara, ni hasara. Jichunguze vizuri. Mungu wakati eko na kupatia maonyo na nakuongoza katika njia yake, eko na kuambia ni kwa sauti ya upole tena ya mapendo, sababu anajua ukikataa kumsikia kuna hasara itakuja kwako, kuna hukumu itakuja kwako, na hakuna mwanadamu yeyote au mtu yeyote au mchungaji yeyote anaweza kuwa na uwezo wa kukuokoa wakati hasira ya Mungu ikashuka juu yako. Sikia, jishaurie mwenyewe kabla haijakuwa nyuma. Sikia, napenda kuongea na wewe. Wewe unazoea kuya kuomba na unajua mwenendo wako haiko vizuri, na ukakia kuomba, Mungu nibariki, Mungu napenda pesa, Mungu mateso yangu, Mungu mie niko hivi. Sikia vizuri, maandiko inasema Mizali sura 28 au 28 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, yeye aligeuzaye sikio lake asisikie sheria, hata sala lake ni chukizo. Maana yake nini? Maombi ya mwenye dhambi ni chukizo mbele ya Mungu. Nasema hivi unisikie vizuri. Maombi ya mwenye dhambi, maombi ya mtu wa kiburi ni chukizo mbele ya Mungu. Ndio maana Yesu anasema, sababu gani unaliita jina langu na unashindwa kuniheshimia? Juu ya nini uko unaenda kanisani na unashindwa kuheshimia amri zangu? Sikiliza, ni hukumu juu ya hukumu ambayo Wakristo wengi wanaongeza juu ya maisha yao. Ni mahubiri watu wengi hawapendi kusikia. Watu hawataki mambo kama haya. Ningekuja hapa, Mungu akubariki, Mungu akuangalie, Mungu aondoe shida yako. Watu wanapenda kusikia. Sikiliza niwaambie, Yesu anasema ya kufaa nini mwanadamu upate dunia yote, upate mali zote, Mungu atoshe shida yako yote niko na kusumbua kila siku, na uendelee kuishi muzambi, kisha Mungu aondoe problemu yako yote na kisha ukose mbingu. Faida gani? Utakuwa nani? Utakuwa nini? Utakuwa kitu gani ukose mbingu? Laana ya modele gani? Laana ya aina gani? Sikiliza mpendwa, unaishi kwa mara moja, unaishi kwa mara moja, hauishi mara mbili, mara moja. Hiyo mwili uko nayo, nafsi na roho yako, ukaiharibu kwa hii maisha, ole kwako, ole kwako. Sikia niwaambie, kuna watu ulikuwa unawajua, sababu walikataa kumtii Mungu, walikuwa na maisha ya mubaya, walikuwa nasema bongo, wamwizi, washarati, wenye kiburi, wenye kujivuna, wamwizi, wengine ni wachawi. Walikataa kubadilika. Walikuwa wanafanya wakikuja kukanisa mbele ya watu wanajifanya kuwa watu wazuri. Nisikilize. Wakija kanisani wanaonekana wapole, watu wazuri sana, lakini walijua ndani mwao mwenendo wao haiko mzuri vile Mungu anataka. Wakati walikufa, Biblia inasema waovu wote wanashuka kuzimu. Sikia nikwambie, kuzimu ni fasi ya mubaya, hautaki kwenda kule. Peko mateso, mateso, mateso yene haujawahi ona hapa mdunia. Nilikuwa naambia na watoto usiku, niliongea nao usiku, ni fasi ya mubaya. Kuna tajiri moya alikufa sababu ya mateso, alilia akuona msaada. Alipoinua macho akamwona Abrahamu, akamwambia Abrahamu, mtume Lazaro arudie mudunia kwenye nilikuwa, arudie mudunia akabaambie bandugu zangu waache zambi na waache zambi wasikuje fasi niko. Abraham akamwambia huyo mtu akasema, wale ndugu zako, kaka zako wenye unajua wale walibakia mudunia, weko na Abraham, weko na watumishi ya Mungu na manabii, wawasikilize. Wakikataa kuwasikiliza, nao wakikufa watakukuta kule chini fasi ya moto. Nisikie mpendwa, nisikie, nisikilize vizuri. Nasema tena nisikilize. Hiyo fasi ni fasi ya mubaya, hautaki, usitamani hata kuona. Kuna watu walikufa mbele, weko wanalia usiku na mchana, kilio bila mwisho, hawalali, hakuna kupumzika kule, hakuna. Na weko wanaomba Mungu awapatie hata dakika moja, dakika moja, 1 minute, 1 minute, warudie tu mudunia, watengeneze na Mungu. Wewe muda ngapi Mungu yuko nakupatia? Muda ngapi Mungu yuko nakupatia na uko unachezea hivi? Kwa nini utakamata uzima wako wa milele uitupe kumatope? Uzima wa milele ambao Mungu amekupa kwa bure na hapendi ushuke kuzimu, lakini unaitupa kumatope kufatana na maisha uko nayo. Dada, kaka, badilika. Kama unajipenda, kama unajipenda kweli, acha bule bumazambi bonyoko naona bwa kidogo, acha. Kama unajipenda kabisa, unajipenda na kujipendelea, badilika. Acha bulevi, acha bongo, acha, acha, acha. Shetani mwenye eko na kudanganya anajua hukumu ambayo inakuja kwa watu waovu. Shetani anajua. Sikiliza mpendo, sikiliza.
Hii verse nataka kupatia wachungaji wengi hawapendaki kuambia watu, hawapendaki, na sio kama watakwambiaka. Mizali 15, msamaha. Mizali 15 mstari wa 8 inasema hivi: sadaka ya mtu mbaya ni chukizo kwa Bwana. Sadaka. Mizali nawaza njo proverb 15 mstari wa 8. Sadaka ya mtu mubaya ni chukizo kwa Bwana, bali maombi ya mtu mnyofu ni furaha yake. Nisikilize. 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 Sadaka unazoea kuleta, kanisa hawawezi kukwambia, watakwambia wewe leta tu sadaka yako. Watakwambia wewe leta tu sadaka basi na nenda zako. Sikia, huyu mtu alikuja mbele ya Mungu kuomba. Aliomba vile anazoea kutoa sadaka yake, lakini sadaka yake Mungu hakuyapokea. Nasema sadaka ya huyu watu wawili walienda hekaluni. Huyu anasema nilikuwa natoa sadaka yangu na cha kumi, lakini Mungu hakuyapokea. Biblia inasema Mungu hakusikia hata maombi yake. Lakini utaenda kwa kanisa watakwambia leta cha kumi na utaona mbinguni utabarikiwa. Sikia, kitu Mungu anataka kwako mbele ni usafi wa moyo. Usafi wa moyo. Mahusiano wewe na Mungu ikuwe ya mzuri. Mungu anataka umtii sana, utiifu, obéissance, l'obéissance. Je dis l'obéissance, obedience. Kumtii Mungu inapita sadaka na machakumi yote. Kumtii Mungu, obedience, unasikia neno la Mungu na unatenda vile Mungu ametaka wewe utende. Sikia mpendwa, ukatimiza vile Mungu ametaka, utafurahi katika maisha yako na watoto yako watafurahi, watoto yako, sababu unamtii Mungu. Tafuta kwanza, sikia hapo peko tatizo sana, nisikilize. Ukaenda hapa mitaani, barabarani, njiani, whatever, ukutane na watu, atakwambia mimi niko Mkristo, atakutaia na jina ya kanisa lake, atakutaia na jina ya mchungaji, atakutaia kama yeye anatoaka cha kumi, atakutaia maversia mingi ya Biblia. Wengi wengi wanajua Biblia, wengi wanaingia makanisa, ni wachache ambao wanamheshimu Mungu. Ni watu kidogo, ni watu kidogo ambao wanafanya mapenzi ya Mungu, ni watu kidogo. Ni vizuri na wewe ukuwe mhesabu ya wale weko na mheshimu Mungu. Ujitie, fanya nguvu yako. Sikia, tuko muvita, dunia inakuwa kumwisho wa ndugu, dunia inakuwa kumwisho. Angalia sababu ya tunakaribia mwisho, wengi wanakuwa wanakimbia imani na watu wa kumheshimia Mungu wanakuwa kidogo. Acha nikuulize, je, unamheshimia Mungu kweli? Ndiyo, uko Mkristo, unamheshimia kweli Mungu? Au Mungu asimame hapa, Mungu asimame tu hapa na kuya anje kukuliza, mupatie hesabu ya matendo yako. Mungu akuye hapa hesabu, asema nipatie hesabu ya matendo yako. Utamwambia nini? Utamwambia Mungu nini? Sikia, Biblia inasema hivi, Wakorinto wa kwanza mstari wa 11, sura ya 11 mstari wa 31.
Wakorinto wa kwanza sura 11 mstari wa 31. 1 Corinthians chapter 11 verse 31. Neno la Mungu linasema, lakini kama tungejichunguza wenyewe tusingehukumiwa. Sasa hapo nisikie vizuri. Oh, Mungu nisaidie kabisa kwa hii. Sikia. Ni vizuri ukuwa unajiuliza. Sikia. Nisikie. Tena unisikie sasa. Fungua moyo na masikio yako. Hii ni maswali ambayo mtoto ya Mungu wote, Mkristo, anapasha kuwa anajiuliza. Kama kweli unapenda kuingia mbinguni, ni maswali unapasha kuwa unajiuliza. Kama kweli unapenda kuona uso wa Mungu, ni maswali ambayo nitaikuuliza hapa. Ni vizuri uko unajiuliza na ujipatie jibu ya mzuri. Ni kweli tunajua sote kwamba wewe ni Mkristo. Ni kweli mchungaji wako anajua kwamba wewe ni Mkristo, unatoa cha kumi, unatoa sadaka yako. Ni kweli nyumbani kwenu wanajua kwamba unaimbaka na unaimba kanisani, watu wengi wanakujua. Ni kweli watu wanajua kwamba wewe ni mchungaji, watu wanajua kwamba unafanya kazi kanisani. Ni kweli watu wanakujua na wanaonaka unatembea na Biblia kila mara, wanasema wewe ni Mkristo, anaenda kwa maombi. Ni kweli watu wanajua. Swali yangu ya kwanza, je, vile watu wanakujua wakikuangalia wewe, watu marafiki yako, vile wanakujua kuwa wewe ni Mkristo, wakikuangalia watasema wewe umeokoka kweli? Swali yangu ya kwanza inakuja, Mungu akikuangalia wewe, je, jibu gani Mungu ataleta juu ya maisha yako? Ni kweli kukanisa wanakujua unaokoka. Sasa Mungu mwenye anajua siri zako zote na matendo yako yote, Mungu akuangalie saa hii, ataleta hukumu ya namna gani juu ya maisha yako? Atasema nini? Atasema nini? Tuchie kwanza Mungu. Sasa wewe mwenyewe, kuna namna watu wanakujua, kuna namna watu wa nyumbani kwako wanakujua, na kuna namna ambayo wewe peke unajijua. Wewe peke ukajitia kumuzani, kubalance, ukiangalia matendo yako mema na matendo yako ya mabaya, ya wapi itakuwa nzito sana? Jipatie jibu. Na kama nasema ujipatie jibu, ona, ni kweli mwanadamu anapenda sana kujitetea, kujipatia haki, kujipatia sheria, kujisema ye ni mtu mzuri, kama vile huyo mtu tuliona wa kwanza. Ni kweli mwanadamu anapenda sifa. Mimi napenda nakwambia, jitie kwanza sawa kwa dhamiri yako ya kimungu, kwa dhamiri yako ya kweli, jitie kumuzani. Matendo yako ya mema, Mungu akuangalia, atakutia ngambokani. Angalia maneno unaongea, angalia kwanza matendo ya wiki mzima, uitie kumuzani, kubalance matendo yako yote unatendaka katika siri, ujitie kubalance. Acha kwa kujipendelea, acha kujipendelea. Unaona kitu kinaharibu Wakristo sana, napenda kujitetea sana. Niko mtu mzuri. Mie niko wa bien. Mi sivutaki sigareti. Mie niko wa bien, mi niko hivi, mi niko mtu wa bien. Ndio uko mtu wa bien. Ni vile unajiona. Mungu akuangalie sasa, jibu gani Mungu ataleta juu ya maisha yako? Huruma ya Wakristo wengi ni hii. Wanapenda kujilinganisha na wapagani.
Unaangalia ule mpagani mwenye ajua yake hata Mungu, unakuwa unajiangalia, si mimi niko kwanza bien. Ndio, acha kwanza ule mpagani. Ule kinavutaka bangi sana. Ya kile kivuta bangi kile ni kia bure na mbinguni akitengia. Kweli? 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 Angalia huyo mtu. Yesu anatupatia mfano ya watu wawili. Watu wawili wote walikuwa kanisani. Wote wawili. Neno la Mungu linasema, wewe ni nani wa kuangalia boriti iliyo ndani ya licho ya ndugu yako na kibanzi kilicho ndani ya jicho chako unashindwa kuliona au kuliondoa? Yesu anasema, wewe mnafiki, ondoa kwanza kile kibanzi kilicho ndani ya jicho lako. Wakati utaona mzuri, ndio sasa uangalie ile boriti iko ndani ya licho ya mwenzako. Nakuja hapa kukwambia, jiangalie mwenyewe vizuri, jichunguze, jitie kwanza mkayungio wewe peke, wewe peke, mawazo yako, maneno yote unasemaka, uitie kwanza kumuzani wewe peke, wewe peke, ujitie kwanza kubalance, jiangalie kwanza mwenyewe, wewe peke, utajitia upande gani? Sikia wapendwa, sikia, sikia niwaambie, sikia niwaambie. Shetani asikuchezee mwakili, asikuchezee. Hii dakika uko unapitisha mkanisa, maisha yako hapa duniani, tik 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 tik, hiyo masekonde tik tik, njoo maisha yako ile, njoo maisha ni Mungu eko na kupatia. Ujitengeneze haraka tafadhali, tafadhali, tafadhali. Mnajua kwamba Yesu yuko karibu kuja. Mnajua hiyo? Mnajua kweli? Unaamini kweli Yesu karibu kuja? Unajua kweli kanisa liko karibu kwenda mbinguni? Karibuni hapa kanisa litatoweka linaenda mbinguni. Unajua hiyo kweli? Unajua kweli kama kuna watu watapotea kwa kufunga na kufungua hapa duniani? Watu watapotea na hesabu ya watu hapa duniani itapunguka. Unayajua? Unajua kwamba Biblia, maandiko matakatifu inasema kanisa liko linangoja kuja kwa Yesu Kristo. Unajua hiyo? Sasa kama unajua, kwa nini unashindwa kujirekebisha, kubadilisha mwenendo wako haraka? Namna gani? Sikia, kanisa likishaondoka, ukaona unabakia, ukaona watu wanapotea, ukaona kweli kwamba dunia watu wanapotea, itakuwa ni kwa ghafla. Funga macho hivi na ufungue, fatu hivi, pup, kanisa ishaenda. Njoo vile itakuwa, njoo vile, haitakuwa dakika mbili tatu. Funga tu macho vile, njoo vile kanisa litaenda. Nisikie, nisikilize mpendwa, angalia miaka yote uko unasema unamtumikia Mungu. Angalia miaka yote uko unajiima chakula. Angalia miaka yote uko unakaa unasoma neno la Mungu. Angalia miaka yote unajitoa kusema kumfanyia Mungu kazi. Sasa wakati kanisa liende na wewe ukuje unabakia. Rafiki yangu, ndugu yangu, usitie moyo wako mgumu. Ni heri unyakuliwe na wale watakaye nyakuliwa. Mungu anajua roho yako vizuri, na ndio maana ametaka niongee na wewe. Sikia, ukibaki, wale watakaobaki wakati kanisa linaenda mbinguni watalia na kusiaga meno. Sikiliza vizuri, watalia na kusiaga meno, watapata mateso yene haijawahi kuwa mdunia. Ndio vile Biblia inasema. Mungu ndiye kwa anasema, na anasema ukona kama kweli ni mkono wako iko na kusumbua kufanya zambi, umoe hata uikate, ukate, umoe upate hiyo maumivu Ukate mkono yako, omwe uingie mbinguni kilema. Sababu gani? Mateso yene itakuwa hapa haijawahi kuwa. Tafadhali wapendwa, tafadhali jiangalie vizuri mwenyewe, jiangalie mwenyewe, acha kujilinganisha na watu, acha kujilinganisha na watu. Jilinganishe na neno la Mungu. Jiangalie neno la Mungu iwe kama kioo kwako. Kutakuwa mateso ya mubaya. Mungu akukutayarishia kwenda kuzimu. Mungu hataki uende kuzimu. Sikia, kuna dakika kidogo hapa duniani. Angalia miaka yote uliishi. Angalia miaka yote unaishi dunia. Na muda hii ni wako wa kumsogelea Yesu. Leo sikuja kukuambia juu ya baraka. Leo sikuja kukuambia hapa Mungu akukumbuke juu ya shida yako. Leo sikuja kukuambia hiyo. Sikuja kukuambia kwamba Mungu anataka kupanguze machozi ya mateso na njala unakosa chakula. Sikuja kwa ajili ya hiyo. Mungu alitaka niongee na wewe kwa ajili ya nafsi yako, kwa ajili ya uzima wako wa milele. Uzima wa milele. Basi natafuta kuomba na wewe. Natafuta kuomba na wewe. Tangia nilianza mpaka saa hii, ni wapi uliona neno linakugusa? Unajua kweli maisha yako vizuri? Hatua gani ambao umechukua kabla ya mimi kutoka hapa? Utaendelea na hiyo hiyo maisha au hapana? Hatua gani umechukua? Utaendelea kumsikiliza shetani au hapana? Hatua gani umechukua? Dada yangu, hii sauti ni ya Mungu. Mungu anasema, mtoto yangu, kuja kwangu. Mimi Mungu wako niko na uzima wa milele, nataka nitakupatia. Ni Mungu eko na kuita, asema mwanangu, mwanangu, nakujua vizuri. Mwanangu, acha hiyo njia ukwamo. Mwanangu, kuja kwangu. Hii ni Mungu eko anakuita. Anasema nimesha kuita muda mrefu, lakini uko nakataa kunisikiliza. Nimekutafuta njia yote, lakini uko nanikimbia. Mungu anataka usikie sauti yake. Anasema leo usikubali kurudia vile ulikuja. Leo ingelikuwa heri unaposikia sauti ya Bwana Mungu wako, usifanye moyo wako kuwa mgumu. Mwanangu, kuja kwangu. Niko na baraka, niko na baraka zote. Mimi ni Mungu, Mungu wako. Niliumba vyote, vyote unatafuta duniani, mimi Mungu nitakupatia. Mungu ndiye kwa anaongea, ni Mungu kwa anakuita, Baba yetu wa mbinguni. Anataka usikie wito wake. Anasema njoo kwangu mwanangu, shetani hatakupa kitu, dunia haitakupatia kitu. Geukia Mungu na utaishi milele. Mungu anasema anataka apanguze machozi yako. Mungu anasema anataka akusogeze karibu na yeye. Mungu anasema anataka akupatie uzima wa milele. Mungu anasema anapenda ukuwe tayari mbele ya wewe kuondoka hapa duniani. Mungu anasema kuja kwake na wewe utafurahi. Atakupatia furaha ya milele, atakupatia amani ya milele, atapanguza machozi yako. Kuja kwa Mungu. Basi mpendwa, simama mahali ulipo na ukimwangalia Yesu, tenda kuomba mimi na wewe. Tenda kuomba mimi na wewe. Umwangalie Mungu sasa, tafadhali. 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 Mbele ya wewe kuomba, napenda ujiangalie tena. Usikuwe kama huyo Mfarisayo. Alikuya kanisani, hekaluni, na akarudia kwake, na hata Mungu akupokea maombi yake. Biblia inasema huyu mtoza ushuru alitambua makosa yake.
Alitambua kwamba yeye ni mwenye dhambi. Hakukuwa kama yule mfarisayo, alikataa makosa yake na akasema yeye ni mtu mwema. Je, wewe uko mtu gani? Unatambua kwamba uko mwenye dhambi? Je, unatambua kwamba umemkosea Mungu sana? Je, unatambua kwamba matendo yako haimfurahishi kweli Mungu? Unatambua kweli maneno yako haimfurahishi Mungu? Namna gani utakuja kanisani na ushindwe kusamehe watu, na ukuwe na uadui na watu wengine, ushindwe kuwa naongea na wengine? Mungu anasema nataka nikupatie baraka. Je, unakubali kwamba umemkosea Mungu sana? Basi nitaenda kuomba na wewe. Mahali ulipo, funga macho, ongea na Mungu wako. Mwambie Mungu akusamehe na kupatie uzima wa milele. Basi karibu. Karibu. Mwambie Mungu, asante Baba, asante Baba, asante Baba, asante Baba. Asante Baba. Nakupatia muda wa kuomba. Mlilie Mungu akusamehe. Siwezi kukaza kutubu dhambi zako. Siwezi kukaza kumwambia Mungu akusamehe. Kama umetambua kweli unapenda mahusiano yako na Mungu, mulilie Mungu kwa machozi. Mulilie Mungu kwa machozi. Mulilie Mungu. Mwambie Mungu akusamehe. Mwambie Mungu akusamehe. Asante Bwana. Please endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Asante Bwana. Asante Bwana. Endelea kuomba. Mwambie Mungu akuhurumie kweli. Asante Bwana. Asante Bwana. Kwa jina la Yesu. Neno la Mungu linasema katika Yoeli sura 2 mstari wa 13, 12 na 13. Mungu anasema, lakini hata sasa asema Bwana, nirudieni mimi kwa mioyo yenu yote na kwa kufunga na kwa kulia. Mungu anapenda murudilie kwa kilio, kwa huzuni, kama huyo mtu katika Biblia alihuzunika na hata akajipiga kifua akasema, Baba unisamehe. Asema nirudieni kwa kuomboleza, rarueni mioyo yenu wala si mavazi yenu, mkanirudie Bwana Mungu wenu. Baba Mungu wa kweli, nakushukuru kwa ajili ya neno la leo. Unatuambia kwamba tusiwe kama Wafarisayo, tusijiwazie kuwa wakamilifu hata watakatifu kuliko wengine, na tukaona wengine kwamba hawastahili. Baba, utusaidie kweli, utusaidie neno hili ipate nafasi ndani ya maisha yetu na ilete mabadiliko. Ninaomba huruma Baba, naomba msamaha wa kweli, naomba utusamee na utakase kila moja ili tupate uzima milele. Umuondolee huyu ndugu zambi zote ambao ametenda. Umejua maisha yake, umejua mwenendo wake Baba, umejua madhaifu yake. Mupatie roho ya kusamee, mupatie roho ya kusamee, mupatie roho ya kusamee, mupatie roho ya kuvumilia, mupatie roho ya kujinyenyekea, mpatie roho ya kutafuta amani na watu wote, kama vile neno lako linasema, tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote na huo utakatifu, kwa maana pasipo hiyo hakuna yule atakaye muona Mungu. Basi Baba, nimeomba msaidie kila mmoja ambaye amesikia mahubiri ya leo, kweli umkumbuke, muoshe kwa damu.
Ya Yesu awe safi na umpatie uzima milele, mupatie mwisho mzuri wakati utakapokuja Baba, apate naye kunyakuliwa na aende mbinguni aone uso wako. Asante Bwana, kwa maana umesikia maombi yetu na umemjibu kila mmoja kwa kilio chake na kuomboleza kwa sababu ya dhambi zake. Asante kwa huruma yako, tunashukuru ni kwa jina la Yesu Kristu wa Nazareti. Mtu mmoja anisaidie kusema amen, amen, amen na amen. Haleluya, haleluya.